Katikati ya jiji inasikika sauti ikisema, tubuni watu, tubuni, nyinyi wazinzi, wezi, waporaji, kuzimu kupo, tubuni. Yesu ndo njia ya uzima na kweli, kesho haijaahidiwa. Huyu mtumishi anaitwa Kizito na anarejea nyumbani na kumkuta mpenzi wake anayeitwa Zuu. Uinjilishaji umeendaje siku ya leo? Mbona hauna furaha? Haujafurahi kuniona hapa nyumbani kwako? Zuu, umeitizama sketi ulioivaa? Hili linahusiana vipi na sketi yangu? Nilifikiri tatizo lilikuwa kwenye suruali mpaka kwenye sketi. Zuu, hakuna kuvaa suruali wala kuvaa sketi fupi. Ni siku nyingine Zuu kamtembelea mpenzi wake Kizito na hali ya hewa inaruhusu kuwavuta katikati. Bidada joto limempanda na nyepesi zimemkamata, lakini anamsogelea Kizito, uchungaji na utumishi unakuwa mwingi. Kisha anamponyoka na kumwambia subiri mara moja, wait for minute. Kizito anakwenda na kurudi na mwamvuli kisha kumpea na kumwambia kuwa unaweza ukaenda nyumbani. Hivi ungekuwa wewe ungefanyeje? Hali ya hewa ndo kama hivyo inaruhusu. We worship our God. Praise to the God. Hallelujah. We are so blessed. We are so blessed. Tumekuwa kanisa lenye nguvu katika ardhi ya Victoria. Say amen. Hallelujah. Mungu ni mwema. Amemtuma kijana anayefaa, kaka yetu, kipenzi, mwenetu, Kizito yuko hapa. Paroko, sifa zote kwa Kizito. Nimepata ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ameniambia mtihani wa mwisho wa uinjilishaji wa Kizito, anapaswa kwenda kuikomboa Mboko. Anapaswa kwenda kuikomboa Mboko. Kanisa zima kinywa wazi, Mboko. Atafanya nini? Na ndo mtihani pekee uliobaki ili aweze kuwa mchungaji kamili. Katikati ya safari ikabidi amuulize jirani yake, hey, kuna umbali kiasi gani kutoka hapa hadi kufika Mboko? Mshikaji anashangaa, Mboko? Ndiyo Mboko. Mshikaji aamini kama Kizito anaelekea Mboko. Welcome to Mboko, fear the mother ding ding boom boom shakalaka boom tika taka taka ding ding. E bana, linasikika goma zito hapo nyuma. Kizito kaingia kwenye ardhi ya pilika pilika. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kunifikisha salama. Ebana, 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 shuka bwana, ile eneo sio salama. Punde wakola wakafika na kuwasafisha kila kitu. Kizito akabaki na Biblia yake tu. Wewe unakusikia kuzimu? Sasa tembelea Mboko uone maajabu yake. Watu wanauza kama mboga, kumanuana ni nje nje, wewe mfuko tu usome vizuri. Kizito haelewi hivi hapa ni duniani ama kuzimu. Ramani haelewi wapi aelekei, ikabidi asimame tu pale club. Huyu bidada anaitwa Bisona, akahisi huyu ni mteja, akamsogelea. Ninapenda sana wageni sababu wanalipa vizuri. Unahitaji kimoko au manue usiku mzima? Kizito haelewi dada anazungumzia nini. Bisona anajimaliza kwa Kizito, kumanua kimoko shilingi 1000, kama waitaka usiku mzima buku 3 jero. Mimi ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu apigi show? Bisona anastaajabu haya mambo ya watu wa Mungu kutokumanua vidude. Muda wa club nao ukayoyoma, watu wameshaweka shida chini wakatupa mikono juu na wamerejea majumbani kwao. Mtumishi, umekuwa mlinzi wa hii club, najaribu kutafuta njia yangu. Njia yako? Kwa hiyo umepotea? Nilikaa bwana kuporwa kila kitu. Nifuate nikupe hifadhi ya usiku mmoja. Kizito katia ngumu kumfuata bidada, ila baada ya kuona wakola wapo kazini ikabidi akimbie mwenyewe bila ya kusukumwa. Wamefika maskani, Bisona ikabidi amtambulishe kwa Bella pamoja na Asheri. Asheri, huyu ni rafiki yangu anaitwa Kizito, sio mteja, ni mchungaji. Mchungaji ni mrembo huyu. Utalala hapa. Ingia mchungaji. Kizito baada ya kuingia maombi akashuka, natakasa, nasafisha roho zote za kuzimu na ziteketeza. Kumekucha kwa Kizito ndani ya Mboko, hajui wapi anzie wapi amalizie. Watu wako bize kinoma, huku kamali, huku kukabana, huku yani kila unachokijua wewe Mboko kinapatikana. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu akamfuata mama mmoja. Habari za mchana mama, nahitaji kukupa habari za ukweli wa mbinguni na kuzimu zitakazokukomboa na kukiri Yesu ni uzima na kweli. Kilichofuata ni kupuliziwa moshi wa sigara. Watu hawaelewi habari za kweli na uzima zinahusu nini. Bisona ameenda nyumbani kwa huyu mama aliyekataa habari za ukweli na uzima. Hatujajua mama ni nani na huyu mtoto kwake ni nani. Tuendelee kusonga mbele ili tuelewe vizuri movie yetu ya A Half Heaven. Kizito anarudi nyumbani na kumkuta Bella akimoka pale kwenye kochi, lakini Bella ananyanyuka na kumwambia Pasta, unajua mimi ni mwanamke ghali zaidi hapa, mimi ndio maraya ambaye nachukuliwa kwa pesa nyingi, lakini leo nataka nikutunuku pasta, nataka nikupe bule ule unavyotaka pasta. Kizito ni kama haelewi hivi, ikabidi ajinasue kwa Bella na kwenda chumbani. Maombi yakafuata ribu shaka.
I purify, nasafisha kila roho ya kuzimu. Kutupa jicho kitandani, anakutana na mavazi pale, akashangaa ya Farao kufuata maagizo ya Musa yanawezekana vipi? Siku iliyofuata Kizito kama kawaida kaulamba zake vizuri na kuingia mtaani. Hello, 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 hello. Nimekuja kwa jina la Yoshua, nimewaletea injili na ujumbe wa wokovu. Tubuni enyi watu, tubuni. Ghafla wakola wakaingia. Kijana akawa amepigwa na shoti kuendelea kuishusha injili. Wakola akamwambia, njoo pasta, tunahitaji uje utuinjilishie huku. Zungumza kitu ambacho hatujawahi kukisikia kabla. Uporaji ni dhambi. Hiyo ni injili au ni kwa mujibu wa Grand Tita? Huyu Grand Tita ndio kiongozi wa ili genge la kiharifu. Hawa dada wa Kimboka wao bize huku wana flow hip hop, sigara ziko mdomoni. Bella na Asheli wanashangaa, he jamani, mchungaji wetu mrembo kifua chake kinaweza kikanirejesha katika uzima wa Yesu Kristo. Bisona sio mtoto wa chipsi mayai mixa kuku wenye hipsi. Akawatimbia wakola, nyie msimsogelee mtu ambaye yupo karibu yangu. Chezeni na mipaka yenu, nicheze na mipaka yangu, bila hivyo tutaumizana. Bisona akakwapua mavazi kisha wakasepa. Kizito kaikata wiki ndani ya Mboko, lakini hakuna dalili za mtu yoyote kumpokea Bwana Yesu na kukiri kuwa ndo njia ya ukweli na uzima. Kizito kuna shida nayo ya kumbukumbu mbaya ya kutisha inayomjia kichwani kwake kila anapoona nyundo. Ilifanya nini kwenye maisha yake? Tuendelee kusonga mbele, tutapata majibu. Stori zikawa zinaendelea huku na bidada Bisona. Hivi hii kazi yako ya utume inaweza kumvuta kondoo kwenye malisho yako? Sababu hapa Mboko hawakubali injili ya Biblia yako. Nahitaji kondoo mmoja tu wa kumpokea Bwana awe mwokozi wa maisha yake. Bisona kwa huruma na moyo wake wa hisani kwa Kizito ikabidi amuokoteshe kibunda ili aweze kuulinda mfuko wake. Mtaani kama kawaida kuhubiri habari za ukweli na uzima, Kizito anazichapa kama ilivyo. Habari yako kijana, hivi unafahamu habari kuhusu mbinguni na kuzimu? Unafahamu kuwa sigara inaweza kukupeleka moja kwa moja kuzimu kama ukikubali kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako? Unaitwa nani? Naitwa Isa. Fumba macho tuombe. Kizito karudi nyumbani kwa furaha na kumwambia Bisona, siku za mimi kuendelea kuishi hapa Mboko zinahesabika kwa sababu nimepata nafsi moja iliyokubali na kukiri Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Bisona akabaki ameshangaa, umepata mtu ambaye amempokea Yesu Kristo? Ni nani huyo? Anaitwa Isa, kijana mweusi mwembamba mrefu. Ndiyo, unamfahamu kijana huyo? Jikague kwenye mifuko yako uone kama pesa yako bado unayo. Kizito kupekua kila kona, hakuna kitu. Isa hahitaji kukugusa wala kukukaba, anahitaji tu kukusemesha, na ukimuitikia pesa yako haipo. Yule ni spiritual money. Kumekucha kwa Kizito leo, ameona kwa nini aende kulisha kondoo wengine wakati wa kwake nyumbani wanateseka na njaa. Ikabidi aanze kutoa mahubiri pale kwa Asheli pamoja na Bella. Hivi mnafahamu mnatakiwa kuokoka? Tubuni enyi watu, tubuni. Ukimpokea Yesu Kristo atayabadilisha maisha yako. Ukimpokea Yesu Kristo utakuwa umechagua njia ya ukweli na uzima. Bella na Asheri neno likawa limewagusa. Asubuhi ya siku iliyofuata Asheri akamfuata pasta. Pasta, praise the Lord. Pasta, maombi yako ya jana yamefanya miujiza. Huwa nalala na wanaume 6 kwa siku, ila jana nimelala na wanaume 12. Kizito ni kama nyuso ikawa imefubaa ghafla kusikia maneno ya Asheri katika maombi aliyoyafanya kuwa yalimsaidia kupata wanaume wengi kwa siku ya jana. Mboko sio pa mchezo. Kizito kaikata siku ya 29 pasi na kuwa na matumaini yoyote vile. Ni kama anaamini mtihani wake anakwenda kufeli, kwa sababu hakuna nafsi hata moja iliyokuwa imekubali kukiri kuwa Yesu ni njia ya ukweli na uzima na kukubali kuokoka na kuacha mabaya yote ambayo wanayatenda hapo. Kwenye pitapita mtaani, Kizito akamwona Bisona akicheza na mtoto. Ikabidi asogee kwa ukaribu na kutulia kumwangalia kwa umakini. Huyu mtoto ni nani kwa Bisona? Mara ya pili sasa tunawaona wakiwa pamoja na anampea zawadi. Kizito aliporudi nyumbani ikabidi amuulize, na hapo ndo tunapata historia ya kuwa bidada alikuwa na dada yake na wote walikuwa wakifanya biashara ya kuuza miili yao ili kutengeneza kipato cha kuweza kumudu maisha. Lakini dada yake alipata mimba ya mteja na mwisho wa siku alifikwa na umauti wakati wa kujifungua, na hivyo mtoto ikabidi iliwe jukumu lake la kumlea, na hivyo kila anachokipata basi inabidi akipeleke kwa mtoto ili kuweza kupata mahitaji yake. Anadai hapendezwi kuja kuona siku moja mtoto wao pia anaingia kwenye mkumbo ambao wao wameingia wa kuuza miili yao ili waweze kupata kipato cha kuendesha maisha yao. Ikabidi Kizito amtulize tu Bisona na kumwambia kuwa yatapita na atakuwa salama tu.
Aendelee kutumaini kuwa Yesu ndo njia, ukweli na uzima, na siku atakapompokea basi maisha yake yatabadilika kabisa. Mboko kuna ugeni wa huyu mwamba aliyefunika uso wake ili watu wasiweze kumtambua ni nani, ila bahati mbaya anapita katikati ya wakola na wao wanaunga naye, kisha wanamsimamisha na kumwambia aondoshe kila kitu ambacho kimefunika nyuso yake ili waweze kumtambua yeye ni nani. Baada ya mwamba kufanya hivyo, wanabaini kuwa ni kiongozi wao Grand Tita. Magoti yakapigwa fasta na wao wakafurahi kumuona Grand Tita. Grand Tita ni nani? Tuendelee kusonga mbele tutaelewa vizuri. Hawa dada wanafanya kazi uwanja wa fisi, lakini mioyo yao ya kondoo. Wanapitisha mchango wa nauli ili waweze kumwezesha Kizito kurudi nyumbani. Ila wakati mchango ukipita, mlango ukawa unatikiswa hivi. Watu wote wakarudi nyuma kwa hofu ya kuogopa ni nani huyo ambaye anatikisa mlango. Bisona akasogea mpaka mbele, lakini pipe ikanyooshwa kwenye paji la uso wake. Bidada akaishusha na kufunua uso wa aliyekuwa amefika nyumbani hapo na kumkuta ni Grand Tita. Kumbe huyo mshikaji alikuwa ni mpenzi wa Bisona. Busu zito likafuata. Baadaye kilichofuata ni mipinduko, miguno na misuguano. Kelele za kumanuana zikawa zinamtesa Kizito. Umekucha, Bisona ikabidi awasomeshe Asheri, Bella pamoja na Kizito kuwa Grand Tita anatafutwa na polisi kila kona ya mtaa, hivyo hawapaswi kusema kwa mtu yoyote kuwa Grand Tita yupo nyumbani kwao. Grand Tita akaenda kumtembelea huyu mzee anaitwa Exodus. Huyu ndo mzee ambaye anamiliki magenge yote ya kiharifu na waharifu wote wapo chini yake. Ni mzee ila ana balaa zito. Anashangaa kumuona Grand Tita yupo Mboko. Tita, nini unafanya hapa Mboko? Tita anamwambia kuwa kila kona anatafutwa na picha zake zimesambaa kila kona, hivyo eneo salama la yeye kuendelea kuwa salama ni kubaki hapo Mboko. Tita akafika kwa Exodus na anamwambia kuwa unapaswa kupitisha mkono wako kwenye hii bangili. Ukipita bila kupigwa shoti, Mboko ni sehemu salama ya wewe kuendelea kubaki, lakini ukipigwa shoti unatakiwa kukimbia haraka kwa sababu polisi watakuwa wako hapa Mboko wamejificha kwa ajili ya kukukamata. Tita akajaribu mara ya kwanza, shoti ikampiga. Jaribu tena, jaribu tena. Kajaribu mara ya pili pia shoti ikampiga. Tita, hautakiwi kuendelea kubaki hapa, kimbia haraka Mboko. Mboko sio sehemu salama wewe kuendelea kuishi. Tita kuzisikia zile habari kutoka kwa Exodus ikabidi awaulize Wakola, ni nani mnayemuhisi kuwa ni polisi hapa? Wao moja kwa moja wakaangukia kwa Kizito. Muda wote Bisona alikuwa amebana dirishani kusikiliza kinachoendelea. Aliposikia Kizito ndiye anahisiwa kuwa ni polisi, ikabidi aende kumtorosha ili watafute sehemu ya kujificha. Kizito haelewi nini ambacho kinaendelea. Bisona akamfikisha Kizito kwa mama ambaye alikubali habari za uzima na ukweli ili aweze kuokoa maisha yake. Lakini Kizito baada ya kufika ndani mle, kuna hisia anazipata katika ile nyumba na anakwenda kugeuza picha zilizokuwa ukutani na kupata picha moja ambayo alikuwa ni yeye katika hiyo picha. Akaitoa na kuwaonyesha kuwa huyu ni mimi, huyu ni mimi. Na hapo ndo tunafahamu ukweli kuwa Kizito aliwahi kuishi Mboko na familia yake iliuawa na Exodus. Ghafla Tita naye anaingia na kipigo kinaanza kumkuta Kizito, lakini punde polisi wanaingia na kumkamata kama Exodus alivyomwambia akimbie, yeye akahisi kuwa Exodus anampotosha. Anafanikiwa kuikomboa Mboko, sio nafsi moja tu, bali Mboko yote inakubali kukiri kuwa Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Haleluya zinakuwa nyingi, na mwisho wa siku Kizito anaikamilisha kazi yake. Kwa Bisona inakuwa ni huzuni zaidi kumuona Kizito akiondoka na kumwacha mpweke, lakini bidada anakubali kufunguka ukweli na kumwambia kuwa anampenda. Kizito pia anakili na kusema anampenda pia bidada. Anaondoka na safari yake inamalizika kwa amani zaidi kwa yeye kuikomboa Mboko. Mboko, mji ambao ulikuwa umejaa laana na uchafu wa kila aina, ufuska wa sherati na kila aina ya machafu ambayo wewe unayajua. Kidume anafanikiwa kukomboa kupitia jina la Yesu Kristo. Tunajifunza mengi zaidi kwa hii movie inayoitwa Half Heaven, moja kati ya movie ambayo inaelekeza au ina mafunzo ya kutokukata tamaa kama una tumaini la Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Unapaswa kubadilika na kujua kuwa siku za mwisho zinakuja, kwa sababu kesho haina ahadi na mtu yoyote, ina ahadi na Mwenyezi Mungu tu. Hii ni Wispoti Recaps, imesogezwa kwako na wa mipango JX. Kubwa tu ambalo nakukumbusha mwanafamilia, usubscribe kama bado hujafanya hivyo, kisha utani on notification bell ili wa kwanza kupata movie kali za ukweli na uhakika kupitia Wispoti Recaps. I'm out.